Askofu Mabuga Mloganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma amesema kuwa Wakristo bado tupo katika kipindi cha Pasaka ambacho ni kipindi cha ushuhuda kinachoshuhudia ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti, dhidi ya dhuluma na dhidi ya kitu chochote kile kibaya.
Na anapojitokeza kuna wanaomtambua na wengine hawamtambui. Na hapa alipowaambia hao wanafunzi wake kwamba wekeni nyavu zenu kulia mwa mtumbwi wenu, na kweli wakaweka. Petro alijirusha majini, na tunaambiwa kwenye Injili kwa sababu alikuwa uchi, sio uchi wa mnyama. Kwa mila na desturi za Kiyahudi, wewe kama umevaa chochote goti lako likaonekana uko uchi. Kwa hiyo ndio maana yeye huyu dogo mwanafunzi mpendwa alipomwambia ni Bwana, akaona hawezi kumpokea Bwana katika mazingira haya akiwa na kasoro hiyo. Pamoja na kuomba nguo, alijirusha majini. Na kuna injili nyingine inaongelea katika kuonyesha kasoro hiyo hiyo, Petro anamwambia Yesu, ondoka mbele yako, ondoka mbele yangu, mimi ni mdhambi, ondoka. Na ni maneno hayo hayo aliyatumia Yesu kumwambia Petro, ondoka mbele yangu shetani, wewe unayawaza ya kibinadamu. Sasa katika hii haya hayakutajwa, lakini basi tunaanza kutambua wazi wazi Petro alikuwa ni mtetezi wa kwanza wa Yesu na kusema wazi wazi, niko tayari kufa kwa ajili yako. Na Yesu akamwambia, wewe utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Kwa hiyo Yesu alimfahamu Petro. Na katika swali hili, Petro wa Yohana, unanipenda? Na ameuliza hivyo mara tatu, na yeye anajibu anasema, Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Haya yamesemwa Jumapili ya tatu ya Pasaka katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, Jimbo Katoliki la Musoma, ambapo Askofu Mloganzila alikuwa akitoa kipaimara kwa vijana wa Katoliki 200 na ushehe. Akihubiri katika kanisa hilo lililojaa waamini wa parokia ya Mwisenge, Jimbo Katoliki la Musoma, alisema kuwa japokuwa Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini baadaye alipewa jukumu la kulisha kondoo.
Alimkana mara tatu, sasa anaungama mara tatu juu ya upendo wake kwa Yesu. Kwa majibu ya Petro kwamba nakupenda mara tatu, dhambi ya kusema huyu simjui, huyu simfahamu, huyu simjui mara tatu ilifutwa, ilifutika kwa ungamo tu hilo nakupenda, ilifutika. Hakuna tena nafasi. Petro anakuwa ni mpya. Sasa katika maisha yetu kuna uzamani na kuna upya. Petro anageuka, anakuwa ni mfuasi mwaminifu, ametoa ungamo hadharani, na hivyo anapoungama waziwazi hivyo anaendeleza na kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kila ungamo la upendo kutoka kwa kinywa cha Petro, Yesu alijibu naye akiwa anampatia kazi, kazi ya kichungaji: lisha kondoo wangu, tunza kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Yesu Baada ya ufufuko tunaona katika Injili anampa wajibu Petro wa kulisha na kutunza kondoo wake. Na baada ya kumpa jukumu hilo, anamwambia bayana, lazima unifuate. Umeshapewa jukumu la kulisha na kutunza kondoo, halafu nifuate. Amri hii nifuate. Na Petro anaamua kumfuata Yesu mpaka atakaposhuhudia kifo cha Bwana wake Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo tunatoa sakramenti ya kipaimara kwenu, na katika imani tunawahesabu kama watu ambao mmekomaa, mnaweza mkajisimamia, mnaweza mkaitetea imani, mnaweza mkailinda imani, na mnaweza mkaieneza kwa urahisi kwa sababu mnaimarishwa. Lakini kumbukeni, wengi wenu hata hamjafika miaka 18, hamjafika hata umri wa kupiga kura, hamjafikia hata umri wa kupewa leseni ya kuendesha gari, bado mko tegemezi kwa wazazi wenu. Lakini kanisa linawaamini kwamba mnaweza mkawa watetezi kwa ungamo la imani la leo ambalo mliungama pia mkiwa watoto wadogo kwa vinywa vya wazazi wenu na wasimamizi wenu. Ungamo la leo linapaswa kuwa ni timilifu la mtu aliyekomaa na mna nafasi ya pekee. Kumbukeni, Yesu alimpenda yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa kijana. Hataji jina huyu mwanafunzi mwingine. Wengi huwa wanasema nadhani ni Yohana, ni Yohana, wanasema tu, lakini ni mwanafunzi mwingine. Tunapewa nafasi wote, nyinyi hapa wote, ya kuwa mwanafunzi yule mwingine, wote wote. Ndio maana hataji, yaani nyinyi wote, hasa nyinyi vijana wadogodogo, muwe mwanafunzi yule mwingine ambaye ndiye aliyekimbia akawa wa kwanza kuliona kaburi likiwa tupu, baada ya wale akina mama kwenda kutoa taarifa. Baadaye ndiye akaja mzee Petro akahakikisha. Mwanafunzi huyu huyu ndiye amekuwa wa kwanza kumtambua Yesu wakiwa hapo kwenye hilo ziwa, bahari ya Tiberia. Hapo wengine hawakumtambua, lakini ni mwanafunzi amemtambua. Ndiye anamwambia Petro, ni Bwana. Petro anagundua, anajirusha maji.
Kwa desturi parokia ya Mwisenge huwa na misa tatu siku za Dominika za kawaida, lakini Jumapili walikuwa na misa moja tu ya kipaimara ambapo Baba Askofu Mloganzila aliongoza. Akiendelea na mahubiri yake, Baba Askofu Mloganzila aligusia na hili.
Ndugu zangu, leo tunatoa sakramenti ya kipaimara kwenu, na katika imani tunawahesabu kama watu ambao mmekomaa, mnaweza mkajisimamia, mnaweza mkaitetea imani, mnaweza mkailinda imani, na mnaweza mkaieneza kwa urahisi kwa sababu mnaimarishwa. Lakini kumbukeni, wengi wenu hata hamjafika miaka 18, hamjafika hata umri wa kupiga kura, hamjafikia hata umri wa kupewa leseni ya kuendesha gari, bado mko tegemezi kwa wazazi wenu. Lakini kanisa linawaamini kwamba mnaweza mkawa watetezi kwa ungamo la imani la leo ambalo mliungama pia mkiwa watoto wadogo kwa vinywa vya wazazi wenu na wasimamizi wenu. Ungamo la leo linapaswa kuwa ni La mtu aliyekomaa kiimani, na mna nafasi ya pekee. Kumbukeni, Yesu alimpenda yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa kijana. Hataji jina huyu mwanafunzi mwingine. Wengi huwa wanasema nadhani ni Yohana, ni Yohana, wanasema tu, lakini ni mwanafunzi mwingine. Tunapewa nafasi wote, nyinyi hapa wote, ya kuwa mwanafunzi yule mwingine, wote wote. Ndio maana hataji, yaani nyinyi wote, hasa nyinyi vijana wadogodogo, muwe mwanafunzi yule mwingine ambaye ndiye aliyekimbia akawa wa kwanza kuliona kaburi likiwa tupu, baada ya wale akina mama kwenda kutoa taarifa. Baadaye ndiye akaja mzee Petro akahakikisha. Mwanafunzi huyu huyu ndiye amekuwa wa kwanza kumtambua Yesu wakiwa hapo kwenye hilo ziwa, bahari ya Tiberia. Hapo wengine hawakumtambua, lakini huyu mwanafunzi amemtambua. Ndiye anamwambia Petro, ni Bwana. Petro anagundua, anajirusha majini. Vijana, mna nafasi kubwa sana ya kumtambua Yesu katika maisha yenu. Tumieni nguvu za ujana wenu kumtambua Yesu, lakini sio kumtambua tu, kumtetea, kumlinda, kumweneza, kuwafundisha makundi mbalimbali ya vijana wenzenu mnaofahamiana. Ni kundi linalopeperushwa na madawa ya kulevya, ulevi na uhuni wa kila namna. Nyinyi vijana mnamtambua Yesu, ambianeni nyinyi vijana kwa vijana. Petro kama mzee anajidhihirisha kwa namna ya pekee, anajidhihirisha kwetu kwa namna ya pekee pale ambapo sasa tumesikia katika kitabu cha Mwanzo ambacho ni kitabu cha historia ya kanisa, wanazuiliwa, acheni kuongea juu ya Yesu, tutaendelea kuwaweka ndani. Sikilizeni maneno ya Petro. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamchio. Hawa waliamrishwa, acheni kuongea juu ya Yesu. Petro amegeuka, tunza kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Anatunza na analisha, haogopi tena. Alimkana mara tatu, ametubu, amesema, amekiri imani yake mara tatu na kupenda. Na sasa na nyinyi wanangu mliotukusanya hapa, tunawaombea haya, msione aibu kuyaongea yanayomhusu Mungu, yanayomhusu Yesu, yanayohusu Kanisa Katoliki. Endeleeni kujifunza, sio mwisho wa majifunzo. Na ni ajabu kweli, mnapotoka hapa leo mko wengi, lakini kuanzia wiki kesho ni ajabu kanisani hamuji. Ni kama tunafanya mambo ya kishirikina. Hapana, tunawapaka mafuta matakatifu ya Kristo, Krisma takatifu yenye harufu nzuri. Matendo yenu yawe na harufu nzuri daima na sio vinginevyo. Maneno yenu yawe ni ya kumtukuza Mungu, na msikike mkisema hatuwezi kuacha kuongelea juu ya Yesu.
Mteseke kwa kutaka kuishi upya, mkiri wazi kabisa kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo aliyeteseka akafa kwa ajili yetu.
Akihubiri kwa lugha ya upole, taratibu, neno kwa neno, Baba Askofu Mabuga Mloganzila aliendelea kuwakumbusha vijana wa kipaimara wajibu wao kwa kumfuata Kristo hadi kifo. Aliongeza kuwa Injili inadokeza kuwa Yesu Kristo alimpenda sana yule mwanafunzi mwingine. Hivyo basi, kanisa linatoa nafasi kwa kila mmoja wetu kuwa yule mwanafunzi mwingine aliyependwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Askofu Mloganzila alisema kuwa vijana wa kipaimara wasiwe na aibu kwa kujifunza zaidi, na wakitoka hapo wasiwe na aibu ya kumzungumzia Mungu na kumkiri Kristo. Wasiache kuongea juu ya Kristo, lazima wateseke kwa kutaka kuishi upya wao, maana sisi sote ni wafuasi wa Kristo.
Basi Injili hii inatufundisha na Bwana wetu Yesu Kristo anapokuwa anaongea daima na Petro, mtu yeyote anayekubali kuwatumikia ndugu zake katika jumuiya ya Kikristo, ambapo nyinyi na nyinyi tunawafinyanga leo kuwa watumishi katika jumuiya ya Kikristo, anatakiwa kuwa shahidi, shahidi wa Yesu, shahidi wa Yesu mpaka kufa. Jamani, si mmevaa nguo nyekundu nyinyi, sio? Na mimi mnaniona nimevaa nyekundu, maana yake ni kumwaga damu, ni damu kwa ajili ya kumshuhudia Kristo mkombozi. Kama akina Petro walivyoanza kutetea, hatuwezi kunyamaza. Na Yesu mwenyewe alijitetea hivyo. Mkiwaambia hawa wanyamaze, mawe yatapiga kelele. Ni kazi yetu kuongea ukweli, kuitetea imani yetu, kuieneza imani yetu, kuijua imani yetu, kuifundisha imani yetu. Ni lazima tuwe mashahidi wa Yesu mpaka mwisho. Tuone faida ya kujitolea maisha yetu kama wachungaji, kama mchungaji mwema. Tujue namna ya kuwa mwakilishi wa Yesu Kristo.
Baba Askofu Mloganzila alisema kuwa rangi nyekundu inayovaliwa wakati wa kipaimara maana yake ni kumwaga damu, na hatuwezi kunyamaza katika hilo. Baba Askofu Mloganzila pia aligusia tabia ya baadhi ya vijana kuacha tabia ya kutumika vibaya katika mambo yasiyo ya msingi kisa fedha, mathalan fujo na kushiriki mauaji kisa pesa tu, akisema kuwa hilo sio sahihi. Ibada hii ya misa ilimalizika majira ya mchana, huku vijana hao 200 na ushe wakirudi majumbani mwao kwa sherehe hiyo ya kipaimara, ambapo miongoni mwa sakramenti 7 ndani ya Kanisa Katoliki.
Sakramenti hizo saba ni ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara, mpako mtakatifu, kitubio, daraja takatifu, ndoa, ambapo MwAnA kWeTu alipata kipaimara mwaka 1993 parokia Mbagala, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, na kipaimara hicho kilitolewa na Mwadhamu Kardinali Polycarp Pengo.
Inakuwaje tunasikia maneno yanayosemwa kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo haya ya Mungu yanayosemwa kwa lugha yetu wenyewe. Wewe wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo. Wewe wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo.
MwAnA kWeTu kwa bahati mbaya, ijapokuwa aliona kundi hilo kubwa la vijana waliopokea sakramenti ya kipaimara hapa Musoma mjini, lakini kwa bahati mbaya MwAnA kWeTu hakupata mwaliko wowote ule. Alirudi nyumbani kwake kinyonge na kupika ugali wake na dagaa la Ziwa Victoria, kisha kula na baadaye kuyatayarisha makala haya. Na alipomaliza kuyatayarisha makala haya, MwAnA kWeTu alikwenda kumtembelea rafiki yake anayefahamika kama Lucas Odoa huko Rorya, ambaye alisoma naye shule ya msingi Mnazi Mmoja mwaka 1989. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu kila mmoja wetu anaalikwa kuwa yule mwanafunzi mwingine. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia Jumapili njema.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo.
Kuwaje tunasikia